Alafu utakuta halmashauri nyingine mapato yanapotea tu. Yaani yanavuja tu. Alafu yani matatizo hapo mapato yanavuja na mtu yuko tayari yupo anaongoza halmashauri. Sikutaka kuzisoma zile halmashauri kwa sababu sio vizuri sana. Lakini nadhani kila accounting officer katibu mkuu nimeshampa hapa atawasiliana. Kwa sababu hawa mnaona wabunge hawa ndio wawakilishi wa nini? Wa madiwani. Madiwani wengine sasa hivi mpaka wanasema bwana tumwazimie mkurugenzi nini? Ambayo sio sawa sawa. Nina imani madiwani nani wakurugenzi mmenielewa vizuri. Kikubwa zaidi, nendeni mkachape kazi. Bahati nzuri nyewe nimepata bahati, nina waziri kijana kuliko wote, piga makofi tafadhali. Lakini sio kijana tu vivyo, ninawapenda. Lakini nina timu nzuri ya TAMISEMI iliyokamilika hapa. Tena wengine wanavaa miwani kina Kandege na katibu mkuu wake Nyamuhanga. Kwa hiyo naomba niwaambie, kafanyeni kazi, jiaminini, fanyeni kazi. Ukifanya kazi vizuri hakuna shida. Baada ya kusema haya sasa, niwatakie kila la heri ya mwaka 2020, kwa sababu ndo tumekutana kwa mara ya kwanza hii toka mwaka uanze. Niwatakie kila la heri wabunge wenzangu wa kamati hizi zote, na mimi mbunge na mjumbe wa kamati hizi. Niwatakie kila la heri wa marasi wetu. Niwatakie kila la heri wakurugenzi wa halmashauri. Niwatakie wageni na balozi wetu hapa. Lakini niwatakie wakurugenzi wa wizara yangu na wizara ya fedha na wadau wengine. Kwa vile mlikuwa mmenisikiliza vizuri na sikuona hata mtu ambaye amekata network hapa. Mungu awalipe sana jamani. Na wale wenye magonjwa yao yanasumbua, kwa baraka kikao cha leo magonjwa yaishe. Na wale wenye matatizo ya kila aina, basi matatizo leo ya nini? Yapotee. Na wale wanaonyoa vijicho na wenzio kwamba watoke madarakani, hivyo vijicho nini? Visifanye kazi. Maana nawaambiaga madhara ya kijicho na husuda kinasababisha milima mingine inakauka kwa ajili ya watu wenye vijicho. Naomba niwaambie ukweli. Kuna watu wana vijicho wengine katika siku za harusi akimwangalia bibi harusi, bibi huyo hazai. Naomba niwaambie, ni madhara ya vijicho. Wewe unahangaika kwa magaino, kwa nani, kwa madawa ya Kimasai, hakuna. Ni madhara ya kijicho, madhara ya husuda, na hayana dawa. Kuna wengine wana vijicho, hata akiangalia gari la mbunge, gari linapata ajali, kijicho. Kuna wengine wana vijicho, akikuangalia hata madaraka yanakutoka kwa ajili ya kijicho tu. Kwa hiyo Mungu awalinde sana vijicho, ndugu zangu. Na madhara ya vijicho, kuna wakati mwingine hata mboga ikiwa jikoni, chemsha nyama yako ya ng'ombe iko jikoni, mwenye kijicho akiangalia, ukiipua mboga imechacha. Mungu atulinde kwa vijicho. Wale wasiokuwa na watoto Mungu akawabariki wakapate watoto. Wale wasiokuwa na wenza Mungu akabariki wakapate wenza. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, bariki mfumo huu. Asante sana kunisikiliza. Sasa naomba nitamke rasmi, niko tayari katika zoezi la ugawaji wa mashine hizi za POS. Asante sana.